Hii ndio hali ya maduka ya Mwanjelwa yalivyofungwa kwa siku ya leo kama unavyoona.
Bwana jamaa sijakaelewa, akaniuliza maswali ya ovyo.
Uko na mwandishi wako naitwa Jerry Edson, nipo kwenye maduka ya Mwanjelwa. Kwa kweli maduka yamefungwa kama unavyoona na mgomo bado unaendelea. Nafikiri mpaka kufikia kesho bado mgomo utaendelea. Naona wafanyabiashara wametoka kuongea na viongozi, kwa hiyo maduka yataendelea kufungwa mpaka pale serikali itakapochukua jukumu la kuangalia wafanyabiashara wana tatizo gani. Shida kubwa nafikiri ni wanachopinga ni service levy. Service levy imekuwa ikiwekwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo wao walichoamua wanasema mpaka pale serikali itakapokaa na wafanyabiashara na wakalijadili wakakubaliana. Maana hiyo leo yamefungwa maduka kama unavyoona, na siku ya kesho pia yatafungwa hivyo hivyo. Wako mwandishi wa habari Jericho Edson Mbekule.